Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, hunihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe u nami. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Kwanza Wafilipi mlango wa 4 tuanzie aya ya kwanza. Basi ndugu zangu wapendwa, nawaonea shauku furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Namsihi Euodia, namsihi Yodia, namsihi Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wangu kweli wasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami, na Klementi naye wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Fungu la 4, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane kwa watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbukie kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo ya staha, yote yaliyo ya haki, na yote yaliyo safi, yote yaliyo kumpendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwa wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Na hili ndilo neno la Bwana. Mathayo 18 fungu la 15 na kuendelea. Neno la Mungu lasema hivi: Na ndugu yako akikukosea, nenda ukamuonye wewe peke yako na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. Lakini kama hakukusikia, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili vinywa vya mashahidi wawili na watatu na kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asiposikiliza kanisa pia, nawe kwako kama mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambia, yeyote mtakayefunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yote mtakayefungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Na hii ndiyo Injili ya Kristo.
Asante Mungu wetu na Baba mbinguni, kwa jina la Yesu.
Kwa maana imekupendeza kwamba tukae miguuni pako majira haya, ili Bwana tukaweze kujifunza kupitia kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana Yesu wewe utasema nasi kupitia kwa utawala na uwezo wa Roho wako Mtakatifu, ya kwamba Bwana utasema nasi jinsi inavyokupendeza kutuimarisha na kutujenga, na makusudi yako yatimie katika maisha yetu kupitia kwa neno lako. Sema nasi e Bwana, utuokoe. Sema nasi tuimarishe. Sema nasi Bwana, uthibitishe imani ndani yetu. Sema na mioyo yetu Mfalme, tuweze kusikia mapenzi na makusudi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaangalia neno letu kutoka kwa waraka wa Filipi 4 kama tulivyosomewa. Lakini nataka niseme kwamba waraka huu Paulo aliandika kwa Wakristo ambao alikuwa Filipi wakati yeye mwenyewe alikuwa Roma na alikuwa gerezani. Aliandika waraka huu akiwa gerezani, akiwa nchi ya Rome. Na ukiangalia Philippi ni mji ambao unakaa in the city of Macedonia. It is one of the cities in Macedonia. And Paulo mwenyewe alitembelea Philippi nafikiri kama mara tatu hivi katika missionary journey zake. Na ukiangalia Acts chapter number 16 verse 12 to 40, kuna maneno ambayo, kuna kitu ambacho Paulo alikifanya pale alipoenda ku cast a demon in that slave girl na akawekwa gerezani. Ukisoma Acts chapter number 12, 16 verse 12, kuna Acts chapter number 20 verse 5, 6, and then 2 Corinthians 13 chapter verse 1. So katika visit yake ya kwanza, Paulo aliwekwa gerezani kwa sababu ya uhusiano wake na Yesu. Uhusiano wake na Yesu ulikuwa wazi, haukuwa uhusiano wa kufichika. Kwa hivyo watu walimjua, hata mapepo walijua kwamba yule ni mtumishi wa Mungu. Ukisoma hiyo chapter 16, kuna yule msichana aliyekuwa amekuwa kama kitega uchumi. Alipowaona Paulo na Sila, alisema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Sijui kama pepo akikuona leo anakuarifu na anakuambiaje? Maana Paulo na Sila walionekana hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo walikuwa wanajulikana hata katika utawala wa giza, ya kwamba these people don't compromise, these are true servants of the living God. The devil could identify Christ, could identify Silas as servants of the Most High God. Hata sijui kama leo hata pepo anakujua huko. Unajua unajulikana na watu watatu. Shetani anakujua wewe mwenyewe na Mungu anakujua. Hakuna mtu anaweza kujisahau unless you are very abnormal. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo alijulikana kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. When our relationship with iko sawa, tutatambulika tu. Tutatambulika. Na ukishatambulika, hata ule utawala mwingine unakuwa na hofu, maana unajua wewe ni wa Mungu, wanakuwa na hofu. Sitaki niendelee kukaa sana hapo giving the background and whatever happened. Leo nataka kuzungumza juu ya shida. Shida ya uvumilivu. Shida ya nini? Shida ya kuvumilia. Mungu ana kusudi lake. Kusudi kwa kila majira tunayopitia. Lakini nimeona changamoto hata sisi wengine wetu tulio hapa. Kama kuna kitu kigumu ambacho tunashindwa kukifanya na kukielewa ni makusudi na majira tupitiayo maishani mwetu. Unajua mara nyingine unafinywa kufinywa, unafinywa mpaka unasahau, is really God there? Je, Mungu ananisikiliza? Maana umekanyagwa kikweli kweli, wacha ile kukanyagwa kidogo kidogo. Ndio maana siku moja nikaomba, nasema natamani siku moja Mungu akufinye.
Yaani Mungu akufinya ili ukamjue. Sometimes we live carelessly. Tunaishi carelessly and we take things for granted. By the time God presses you down, mpaka unakosa mahali pa kupumua, we'll come back to our senses and worship God in truth and in spirit. Ili tukamjue. Unajua shida ambayo tuko nayo sisi wanadamu, kukiwa nywee hivi, kukiwa na ushwari hivi, tumejisahau tayari. Ukichuma unapata. Tunasahau. Na sasa tunasema kama yule mtu aliyesema katika Biblia kwamba sasa moyo wangu uko na vingi, furahia. Tunasahau kwamba kuna majira ya mahangaiko inakuja. Are we there? Tumeshindwa mara nyingi kuvumilia. Na unajua yule asiye na bidii kumtafuta Mungu, kuvumilia huo hawezi. Maana amezoea siagi na jamu. Anaweza kula ugali wa asubuhi kweli? Tena kiporo. Anaweza? Hawezi. Lakini wale mahadikos ambao wamezoea kupitishwa katikati ya moto, hata hali ikibadilika wao bado watabaki pale, maana wanaona kwamba hii maisha yetu tumezoea, hii maisha tumezoea. Na sijasema uzoee shida. That is not the communication. The communication here is we must learn to persevere. Tujifunze kuvumilia. Na hii ni shida ambayo nimeona kwamba iko na sisi wengi. Na kwa sababu ya shida hii ya kutotaka kuvumilia, ya kutoka mambo yafanyike rahisi rahisi vile tunatamani, many of us tumejiingiza na tumemwekea Mungu alternatives. If this will not happen, I'll take this option. We've given God alternatives. Aniposa wengine Wakristo wengi, kwani unafikiria wanaenda kwa waganga ni kina nani? Sasa Wakristo wengi dada, utawahubiria pale, lakini watafute kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Wako kwa diviners wakitafuta suluhisho la maisha yao. Na wengine ni watu wa heshima, wako kwa waganga wakitafuta majibu ya maisha yao. Quite a good number ya wale wanaotembelea waganga hapa Kenya ni Wakristo wanaohubiriwa kama vile tunavyohubiri hapa, na kesho wako kule wakitafuta alternatives, wakitafuta mbinu badala za mafanikio yao, kwa sababu tumeshindwa kuvumilia, tumeshindwa kutambua majira ya kujuliwa kwetu na ni makusudi gani Mungu ako nayo katika situation ya maisha yako. Because in every season there is a reason. Kila avumiliaye Mungu humtuza. Natuzwa. Na vitu zikianza kuachiliwa, zinaachiliwa dabo dabo. Bado unashangaa na hiki Mungu amekifanya, kesho anafanya kingine. Unaanza kuimba umenishangaza, umenishangaza. Anashangaza kwa sababu ni Mungu. Mimi Mungu ananishangaza by the way. Unaona kama kuna watu ambao wanashangazwa ni mimi. You know, I am a product of the grace of God. Nothing else but the grace of God. Mara nyingi tunaona Mungu amechelewa. Kwa nini? Tunataka kuharakisha wakati wa Mungu. Tunataka tuharakishe baraka. Ukiharakisha baraka za Mungu, kuna watu wajanja watakwambia twende pale ufanye hivi na hivi utabarikiwa. Hata sasa hapa tukiharakisha growth, alternatives are there. But these alternatives ziko na consequences. Jifunze kumngoja Mungu.
katika kila hali. Kilicho ambacho kimepangwa kwa maisha yako hakiwezi zuilika. Mimi wanasema kila wakati ya kwamba the enemy can frustrate the process, but hawezi change destiny ya mtu. The enemy will never change your destiny. He can only interfere with the process of you getting there. But the enemy can never change your destiny. Here it is there. It's fixed. Inagharimu moyo ulio na subira, na inagharimu mtu anayejielewa na anayejua makusudi ya Mungu katika maisha yake. Kuna swali ambalo tunajiulizanga siku, why me? Na kuna yule mwimbaji alimba, Mungu wangu wajua sababu kwa nini niyapitie haya, Mungu wangu. Si mnajua? Lakini mara nyingi tukipatikana katika hali, the question is, mbona mimi? Mimi huwa nasema usipitie wewe, apitie nani? Hivi nikikuuliza mama, kama si wewe ni nani? Na kila kitu ambacho kinaachiliwa huanga kimepimwa. Kikiachiliwa kije maishani mwako, Mungu anajua una uwezo wa kushinda, maana hakuna jaribu ambalo li juu zaidi ya uwezo wako. Kila kitu kinachoachiliwa kikupitie ama upitie kimepimwa mbinguni Bwana. Lakini kuna Mungu mbinguni ambaye anahusika na maisha yetu. Tujifunze kuvumilia hata mambo yakiwa magumu kiasi gani. Yeye ni Baba, yeye ni Mungu wetu, yeye ndiye ameshikilia our future in his hands. Nobody is late in the presence of God. Kuelewa mpango wa Mungu lazima kujiuliza maswali haya mawili muhimu. Jambo la kwanza, kwa majira haya Mungu anataka nini kwangu? Swali hili ni la muhimu sana. What is it that God wants from you? Because every reason, every situation has a reason. Na kama vile tulivyosema wakati ule wa nyuma, yule mjengaji anayejenga kwenye msingi na aliyejenga kwenye matope, wote hawa wanajenga. Na tukasema wakati ule kwamba nyumba iangukayo huanguka mahali inahitajika sana. Hata yule aliyejenga kwenye mchanga, nyumba yake ilipoanguka, ilianguka wakati wa mvua, na that is the time he needed that house more than any other time. Lakini kusudi lake ni kwamba alijenga vibaya. So the house that falls, falls at a time when it is needed most. It's important kuelewa majira na ni kwa nini Mungu anafanya makusudi, anafanya jambo hilo at that appointed time. So it is important to ask that question. Mungu ana makusudi gani wakati kama huu wa leo? Why is God allowing it to happen at this particular time? That question is very important. Kujiuliza kwa nini wakati huu? Si kwa nini mimi, lakini kwa nini wakati kama huu? Sometimes tunajiuliza maswali mengi sana kiasi cha kwamba tunamkufuru Mungu, na Mungu anajua kwa nini unayapitia hayo unayoyapitia. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya. Na mimi wasema mara nyingine Mungu anachelewesha mambo kutendeka maishani mwetu ili akadili na sisi, atufanye sisi kuwa watu bora. Nikasema hapa kwamba kuna wengine hapo akibarikiwa, wengine hawatalala, itakuwa kero. Umekuona kwa plot watu wamebarikiwa, wamenunua karedio kake kadogo, hawalali watu usiku, makelele bu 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 bu. Ndivyo tulivyo wengine, tukibarikiwa hatutalala, tutasumbua watu. So God must deal with that pride in you. Lazima ishughulikie, ndio ili sasa akushushe. Anapokushusha anakubariki, utajua kunyenyekea, na ukiona wengine wana shida unaweza kuwasaidia. Lakini Mungu kutubariki vile tulivyo haiwezekani. Ndiposa wengine tuta hustle sana. Amesema hustler nation, and it is good that we are hustling. We hustle so that we can get to know God better. Na Yesu asifiwe.
Swali la pili nisema ni majira gani napitia? Ukifahamu majira unayopitia, utasimama katika wokovu wako na utasimama katika hiyo changamoto. Ndio unajua ni majira gani unapitia sasa. Wengine sasa wakijaliwa wakipewa watoto watawaacha njaa, lakini sasa Mungu anakupata na kutengeneza ili unapoitwa mama uwajibike kulea huyo mtoto ambaye utakuwa umempata. Unatengenezwa. Ni majira gani unapita? Unafikiria kuitwa mama ni kitu ngumu? Si kitu ngumu. Anybody here can be a mother. But not everyone can be a mother in the real sense of the word. But everyone here can be a mother. And even these men you are seeing here can be fathers. And some of them are already fathers. They're fathers. Lakini je, ukilichambua hili neno baba, huyu mtu anayeitwa baba sasa ana fit katika hiyo context ya ubaba? Wacha Mungu akutengeneze Bwana. Wacha akucheleweshe ili akutengeneze, ndio ukibarikiwa utatunza kile ambacho Mungu atakubariki nacho. God cannot bless a careless person. Never do that. Because it's very orderly. And as a good father, anaachilia watu ambao anajua nikiachilia kitu hapa, this man or this woman will be responsible. Kuna vitu unatamani sawa, lakini havitakuja wakati huu mpaka wakati wa Bwana ufike. Sitaki nikudanganya hapa, pokea, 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 amen, amen, amen. Ukitoka hapa hakuna kitu unapokea. God's timing is always the best. Mungu ana kusudi kwa kila majira. Jukumu letu ni kuishi katika kuwajibika. Mungu anataka tukaishi katika hali ya kuwajibika. Are you responsible in that particular season, in that season of challenge, in that season of temptation? Are you responsible? How responsible are you? Unawajibikaje wakati huo wa majaribu? Unawajibikaje? Wakati wa changamoto ndio wakati ambao unastahili kuwajibika zaidi. So tunawajibikaje katika hizo hali zetu tunapitia? Unawajibikaje? Lakini swali ni tunayopitia hayo tunayoyapitia ambayo Mungu tunasema anayajua, tunawajibika namna gani? Kwa kila majira, kumbuka jambo moja, ya kwamba kuna mtu anayekutazama. Na huyu mtu si mwingine ni Mungu. God is watching over you in every situation. He's there watching, actively involved in your situation. Kwa kila majira Mungu hajasinzia. Usione kwamba Mungu amekuacha, hapana, He is there watching. Na nasema yule mtoto wangu anasumbuka na kitu kidogo, lakini wacha akaekae, nitaenda tu. Mnakumbuka story ya Lazaro? Si mnajua story ya Lazaro? Akaambiwa ni mgonjwa, Yesu akaendelea kuhubiri Injili. Na anawaambia rafiki yetu, in fact aliwaambia rafiki yetu Lazaro hajisikii vizuri. Akaja akaletewa ujumbe, bado anahubiri Injili, ujumbe kwamba Lazaro amekufa. Akageuka wanafunzi akasema rafiki yetu Lazaro amelala. Nafikiri ni Petero alimwambia kama amelala si ataamka tu. Bwana. Lakini Yesu hakuondoka pale, akaenda. Alikaa, alienda siku ya nne Lazaro amekaa kaburini. Why that delay? Na alipoletewa habari, ujumbe wa kwanza alisema ugonjwa huo si wa mauti, bali utukufu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Adamu atukuzwe. That's what he said. Anatazama, na katika kutazama ana makusudi. Kwa nini anatazama? Mara nyingine mbingu itanyamaza hata unapoomba, mbingu haitasema kila wakati, my friend. Maana tumezoea tukiomba mbingu inaitika. My friend, God does not operate that way. Nimemuuliza mambo Mungu mara nyingine ananyamaza, na nikaona kwamba Mungu hajasikia. Kumenyamazwa, hakusemwi. Lakini in his silence, katika ukimya wake, Mungu anawajibika katika hali ya ajabu sana.
In his silence, God is more active. Mimi wanasema, I have come to know God is more active when he is silent than when he is speaking. More actively involved in our affairs. Wakati amenyamaza, hapo ndipo Mungu anahusika zaidi, maana anatengeneza mambo makubwa kwa ajili yako. So tusiwe watu wa kumzoea Mungu. Kuna siku mama utaomba, mbingu itanyamaza. Na hivyo haijasema kama Mungu hajasikia. Amesikia na anafanya. Lakini mbingu imeamua kufanya nini? Nyamaza. Yeye ni Mungu na Mungu hazoeleki. Hazoeleki. Kuna wakati tuta expect revelations, Mungu atakata. Kwa kila majira, kumbuka nimesema kuna mtu anayekutazama, na ni ujumbe gani tunaowasilisha hata katika wakati wa shida? Tunawasilisha ujumbe gani kwake anayetutazama? Ni ujumbe gani tunampea? Je, tunaweza kubaki waaminifu katika hali zetu? In that situation, can you remain faithful? Can you remain faithful even when things are not appealing? Unaweza kubaki mwaminifu. Na kubaki mwaminifu hapa ni kusema kuwe kutakuwa na mvua, kutakuwa na jua, nipate nikose, wewe utabaki Mungu. Ndiposa hapo Philippians 4:4 anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena waambia furahini. Msijisumbue kwa neno lolote, lakini kwa kila jambo katika kusali na kuomba haja zenu na zijulikane na Mungu. Na kufurahi katika Bwana ni kuwa uaminifu katika ahadi zake, kutambua uwezo alionao yeye Mungu. Wengine wetu hapa tunakufa hata kabla wakati wetu ufike, because we stress ourselves so much. Furahi katika Bwana. Furahi. Hujafikisha miaka 70 utaenda minyauka. Ha? Hujafikisha miaka 70 sura imeanza kuchora map. Na ukifikisha, so watu watafikiria you are 100 years. Kuna watu walipitia hiyo njia na wakatoboa. Hata wewe utatoboa tu, maana huanzi wewe. Jitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema katika kimya chake Mungu, yeye anafanya mambo makubwa zaidi ya tunavyoweza kufikiria. Yumo kazini kila wakati na katika kila hali Mungu yumo kazini. Makusudi ya Mungu hayako sawia na makusudi yetu. Kumbuka alisema Isaya 55 ya kwamba mawazo yake ya juu kuliko yetu na njia zake kama zetu. Kwa hivyo unalolikusudia si ajabu kwamba silo Mungu anakusudia. Njia zake si zetu, mawazo yake si yetu. Ana mawazo tofauti sana. Wewe unaweza kufikiria umejiwekea limit hapa ni kidogo. God wants you to go beyond that, because his thoughts are not our thoughts. Wewe unaomba tu mtoto mmoja, kumbe Mungu ameamua anakupatia triplets. Alafu afunge chapter. So unabarikiwa double double. Wewe ulikuwa unataka mmoja tu, lakini wanakuja watatu. Tulia, hujachelewa bado. Mungu anajua. Hata ile kazi unatafuta, tulia. God is giving you something better than the one you are looking for. Something better. You know, our focus lazima iwe katika what God can do, not what man can do to help me. Unajua mara nyingi tunategemea sana wanadamu. Ningekuwa na Godfather, muda wake wa kufanya ukifika, atafanya. Atafanya na atashangaza. Letu ni kumtazama tu. Sisi Waanglikana tuna nyimbo nzuri, tazama uishi, si ndio? Tazame huyo aliyeangikwa juu upate kuishi. Sasa mtazame uishi. Jukumu letu katika changamoto ni kumtazama tu. But God can do greater things than we can imagine. Yeye anaweza akafanya.
Imetupasa kusimama imara kila wakati licha ya hali zetu. Simama tu imara. Na kwa hayo mengi, naomba Mungu akupe ujasiri wa kusimama. Simama katika yeye katika hali zote. Vumilia tu katika hiyo hali, siku moja utamuona Bwana. Utamuona Bwana. Haujachelewa bado. Wakati wako ukifika, Bwana atafanya.
Ombe tushukuru kwa ajili ya neno. Asante Baba, katika jina la Yesu, na kutukuza na libariki jina lako, kwa maana Bwana imekupendeza kwamba useme nasi na utuimarishe. Asante Bwana kwa moyo uliochoka, maana unautia nguvu. Asante Bwana kwa yule ambaye anakaribia kukata tamaa, maana umemuimarisha na kumfanya kusimama imara. Asante Bwana kwa yule ambaye amekosa kuona njia, maana wewe uliahidi kwamba utafanya njia hata pasipo na njia. Asante Mungu wetu kwa kila nafsi iliyoko hapa Bwana majira haya. Naomba kwamba Mfalme utakubali kuwathibitisha watoto wako na kuwafanya kusimama imara katika ukweli wa neno lako. Naomba kwa neno hili Mfalme likazae matunda ya maisha mema, ili wanao hawa wapate kubarikiwa na wewe, wakaishi wakilitukuza Bwana na kulisifu jina lako. Natangaza kwamba wema wako utakuwa juu yao, baraka zako zitakuwa juu yao. Wataitwa heri katikati ya mataifa, wataitwa heri katika kila hatua watakazozichukua maishani. Wataitwa heri, maana hawa ni wabarikiwa Mfalme. Naomba kwamba usimame kuwapigania vita katikati ya moto, tembea pamoja nao katikati ya maji. Umesema kwamba hataweza kuwagharikisha. Hivyo Mfalme, uwepo wao usipungue katika maisha yao, uende pamoja nao na kuwabariki sawia na utajiri katika ufalme wako. Upe sifa na uhimidiwe, maana wewe ni Mungu, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Praise God, Church. Praise God once more. Niko na memory verse. Zaburi 95 fungu la kwanza linasema, Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namregeshea Mungu shukrani kunifikisha hapa siku ya leo. Sijapotea tu, bali ni shughuli za kazi, lakini tutakuwa wote pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, wamama wenzangu, vijana na wazee, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi ni mgeni na nimefurahia kuingia hapa, ni mara yangu ya kwanza. Na katika nyumba ya Bwana mimi ni mwenyeji, lakini katika kanisa hili, jengo hili, kwa madhabahu haya ni mara yangu ya kwanza. Lengo langu na sababu ni kwamba mtumishi aliyesimama ni kama baba yetu katika familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hunijenga, huniinua, hunifariji na kunitia moyo katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia kushiriki na nyinyi na Mungu wetu awe pamoja nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kunipa uhai siku ya leo, na mimi nashuhudia kipindi hichi tulikuwa tumefunga siku 3. Step into our September. Nasema Mungu amenitendea, nimepata another opportunity ya job, naenda Nairobi. And hii mwezi tu by 21st nitakuwa nataka ni report Nairobi. So I thank God, but sitapotea, nitakuwa naenda na kuja, and I pray Mungu anipost Mombasa. Nikienda huko nipostiwe Mombasa. But I thank God, the prayers we are making are not in vain. Ile tunaomba hapa, ile tunaomba kwa mtandao, ile usiku usiku, Mungu anaendelea anatutendea mambo makubwa. Be blessed.
Nampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Karibia wiki mbili zilizopita nilitoka shuleni kama niliamka kwa stairs. Niliamka kwa stairs on Friday, then nika assume. So nikaona tu ni kama ilikuwa normal. Then nikaanguka on stairs tena on Saturday. Mahali hapo hapo mahali nilianguka, praise God. So ikabidi hiyo uchungu imekuwa zaidi, ikabidi nipelekwe nifanywe first aid. Praise God. So nikakuwa nina limp. Limp ni kwenda ya kuchechemea. So nilipopelekwa hospitali na nikaambiwa kwamba niko na fracture. Praise God. So lakini huyo daktari hakunifunga mguu. Praise God. So mi nikaona nikakuwa naomba tu, nasema tu Mungu nisaidie katika masomo yangu na pia unisaidie katika life yangu. Praise God. So nikachukua hatua, nikapigia baba mchungaji na nikamwambia mimi nimetoka shuleni, daktari anasema niko na fracture na mimi yani sioni kama nina fracture, naona na nilikuwa hata tunabishana naye sana. So akaniombea na sahii sina fracture tena. Nilitoka, yani aliniombea na tukachukua muda, tukakuona, nikaona kamba yani I was not okay. Then nilitapika irizi, and hiyo irizi ilikuwa na tudawa tudawa tungaunga, praise God. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mimi ninalindwa na neema ya Mungu na kupitia baba mchungaji. Najua kwamba kama katika Biblia ilisema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, basi mimi ni nani niseme kuwa siwezi? Praise God. So I can do anything by the power of Christ who strengthened me, and na saa hii natembea niko sawa. Nani anajua kwamba niko na fracture? Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa wokovu wake, kwa umbali ambao amenitoa. Namshukuru kwa neema yake pia. Ni muda mrefu sijakuja hapa, nilikuwa na matatizo kidogo kulingana na hii hali yangu. Nilikuwa hata siwezi nikatembea nikafika pale hapo barabarani. Lakini kwa saa hii, kwa neema Mwenyezi Mungu, kupitia kwa maombi, saa hiyo hata nimeshuka pale barabarani huko Kibaoni na nimetembea nimefika hapa.